Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya mchana. Na mchana huu tunaanzia pale nchini Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky amemfuta kazi mkuu wa jeshi la anga. Wanasema kwamba Zelensky amemfuta kazi kamanda wa kikosi cha anga cha Ukraini huku kukiwa na mjadala kuhusu kuanguka kwa ndege mpya ya kivita ya F-16 yenye thamani kubwa nchini humo. Zelensky hakutaja sababu ya kumfukuza kazi Luteni Jenerali Nkola, lakini alisema ana jukumu la kuwatunza wapiganaji wetu wote. Ndege hiyo ya F-16 ambayo imetengenezwa nchini Marekani ni mojawapo ya ndege kadhaa zilizotolewa mapema mwezi huu na washirika wa magharibi wa Ukraini. Ilianguka siku ya Jumatatu na kumuua rubani. Ingawa imetokea wakati wa msururu wa makombora ya Urusi, Ukraini imesema chanzo cha ajali hiyo haikuwa ni matokeo ya moja kwa moja ya shambulio la adui au Luteni Jenerali huyo alijipata akiwa matatani na baadhi ya wanasiasa kuhusu nani alaumiwe kwa hasara hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa uvamizi wa nchi hiyo nchini Urusi ni halali. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema kwamba uvamizi wa Ukraini wa Agosti 6 kwenye mkoa wa Kursk nchini humo ni halali. Kiongozi huyo amefafanua kuwa kulingana na sheria ya kimataifa, haki hiyo haishii tu mpakani. Hata hivyo, amekiri kuwa jumuiya hiyo haikuarifiwa kuhusu mpango wa Ukraini na kwamba haihusiki katika kuvamia nchi hiyo. Wakati huo huo, watu watano wameuawa na wengine 46 wamejeruhiwa baada ya Ukraini kushambulia mji wa Belgorod kusini magharibi mwa Urusi siku ya Ijumaa usiku. Gavana katika jimbo hilo amesema watu 37 kati yao wamejeruhiwa wakiwemo watoto 7 wako hospitalini kwa matibabu. Nalo jeshi la Ukraini katika upande wa anga la Ukraini limesema kwamba limedungua droni 24 kati ya 52 za Urusi katika mashambulizi ya usiku kucha katika mkoa au mikoa minane kote katika nchi hiyo. Kulingana na jeshi la Ukraini, wanasema droni 25 aina ya Shahidi zilianguka zenyewe na nyingine tatu ziliruka kuelekea katika jimbo la Belarus pamoja na Urusi. Hakuna ripoti kuhusu majeruhi wala uharibifu mkubwa katika tukio hilo. Tunisia, tunaambiwa takribani wahamiaji 28 waliotelekezwa wameokolewa nchini Tunisia. Shirika la haki za kibinadamu nchini Tunisia limesema kwamba limewaokoa wahamiaji 28 ambao walikuwa wametelekezwa bila maji wala chakula katika mpaka wa Tunisia pamoja na Algeria. Kulingana na shirika la FTDES, wanasema kati ya wahamiaji ambao wameokolewa ni wanawake 7, watatu kati yao wakiwa ni wajawazito pamoja na watoto wawili. Msemaji wa shirika hilo amebainisha kuwa walifanikiwa kuwaokoa kwa msaada wa mamlaka za ndani na walinzi wa taifa hilo ambao waliwapeleka katika kituo cha polisi. Kiongozi huyo amesisitiza kwamba ni wazi kuwa wahamiaji wengine wako mafichoni na wanahofia kukamatwa na polisi. Wahamiaji hao watahamishiwa katika makazi yaliyo chini ya shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM. Mapema siku ya Alhamisi, shirika hilo liliripoti kuwa waomba hifadhi takriban 42 nchini humo walifukuzwa kutoka katika mji wa pwani wa Sfax kupelekwa katika eneo hilo la mpaka. Tunisia imekuwa ni kituo kikubwa cha wahamiaji wasio na vibali ambao wanajaribu kwenda Ulaya kupitia katika bahari ya Mediterania. Iraki. Wanamgambo 15 wa kundi la IS wameuawa nchini Iraki. Kulingana na taarifa ya kamandi kuu ya jeshi la Marekani, wanasema kwamba wanamgambo hao waliuawa siku ya Ijumaa magharibi mwa Iraki. Taarifa hiyo iliyotolewa kupitia jukwaa la X imeongeza kuwa wanajeshi 7 wa Marekani wamejeruhiwa wakati wa operesheni hiyo. Operesheni hiyo ya pamoja iliwalenga viongozi wa kundi hilo la dola la Kiislamu. Kamandi kuu ya kijeshi ya Marekani imebainisha kuwa wakati wa makabiliano, wanamgambo wa kundi hilo walikuwa wamejihami kwa silaha kadhaa yakiwemo mabomu pamoja na mikanda ambayo inatumika kujitoa mhanga. Operesheni hiyo imefanyika ikiwa ni miezi kadhaa tu baada ya mazungumzo kati ya Washington pamoja na Baghdadi yaliyojadili ushirikiano wa kijeshi katika kupambana na ugaidi nchini Iraki. Na tunaambiwa kampeni ya chanjo imezinduliwa kule Gaza licha ya mashambulizi.
Wakati shirika la afya duniani WHO pamoja na washirika wake wakitarajiwa kuanzisha kampeni ya chanjo ya watoto dhidi ya polio huko Gaza, maafisa wa Palestina wamesema kwamba Israeli imewaua watu wanne. Vifaa hivyo vilipaswa kupelekwa katika hospitali ya Emirate ya Gaza. Hata hivyo, jeshi la Israeli limesema kwamba wanaume hao walikuwa wamebeba silaha, huku maafisa wa Palestina wakidai kuwa walikuwa ni wafanyakazi wa kampuni ya usafirishaji katika ukanda huo. Hayo yakiendelea, jeshi la Israeli limesema kwamba Wapalestina wawili wameuawa usiku wa kuamkia leo hii Jumamosi wakati walipokuwa wakijiandaa kufanya mashambulizi ya mabomu katika ukingo magharibi unaokaliwa kimabavu ambapo Israeli inaendesha operesheni ya kijeshi kwa siku ya 4 sasa. Awali jeshi la Israeli limeripoti mlipuko ambao umetokea katika kituo cha mafuta katika eneo la makazi ya walowezi lililofanywa na magaidi katika shambulio hilo, na mwanajeshi mmoja na mwingine wa akiba amejeruhiwa. Na nchini kwetu Tanzania tunaambiwa kwamba dunia siku ya jana imeadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliotoweka, huku Tanzania kukiwa na sintofahamu ya matukio kadhaa ya watu kupotea ambapo jeshi la polisi linanyoshewa mikono. Wakati dunia ikiwa kwenye kumbukumbu watu waliotoweka nchini Tanzania, kumekuwa na mfululizo wa matukio ya watu kupotea au kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, hali ambayo mara kadhaa imewaibua wanasiasa ambao wanaitupia lawama serikali kuhusika na upoteaji huo. Baadhi ya matukio ya watu kupotea ni pamoja na lile la Juni mwaka huu ambapo Edgar Mwakalebela maarufu kama Sativa, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, alitoweka nyumbani kwake na baadaye alipatikana akiwa amejeruhiwa huko katika mkoa wa Katavi, mbali kabisa na jiji la Dar es Salaam. Kadhalika, mwenyekiti katika baraza la vijana la Chadema katika kanda ya Temeke Soka naye anadaiwa kutoweka tangu Agosti 18 mwaka huu na mpaka sasa hajapatikana. Matukio mengine ambayo yanafanana na hayo ni ya kupotea kwa watoto ambapo mtoto Angel John mkazi wa Kibaha alipotea mnamo Mei 6 mwaka huu na baadaye mwili wake ulikutwa ukiwa tayari umefariki. Kadhalika lipo tukio la mkazi wa Mbweni katika jiji la Dar es Salaam Mohamed Ali Jabiri ambaye alitoweka na siku kadhaa baadaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetobolewa macho. Halikadhalika matukio kama hayo, Agosti mosi mwaka huu, wakazi katika mkoa wa Simiyu waliandamana wakishindikiza serikali kuwapa majibu juu ya matukio ya watoto kupotea. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba matukio hayo hayapaswi kubebwa kisiasa na badala yake kunapaswa kufanyika mdahalo wa kitaifa kuyazungumzia. Akizungumza bungeni Februari mwaka huu, waziri wa mambo ya ndani Mohamed Masauni ametoa ufafanuzi wa matukio ya watu kutekwa na akasema kwamba kuanzia Januari hadi Disemba 2023, akisema asilimia 72 yaliyopotea walikuwa wamepatikana, na kisha akaongeza kuwa sababu za watu kupotea ni pamoja na imani za kishirikina, wivu wa kimapenzi, visa pamoja na kile ambacho anachokiita ni kujiteka. Hata hivyo, rais wa chama cha wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi mara kadhaa amekemea matukio hayo. Siku ya kimataifa ya watu waliotekwa huadhimishwa kila ifikapo Agosti 30 kama ni sehemu ya kukumbusha kuhusu hatima ya ndugu, marafiki pamoja na wenzetu waliopotea katika mazingira ya kutatanisha na hali za migogoro kama vita pamoja na uhalifu.